Mpendwa mtazamaji, Dominika ya 30 mwaka C wa Kanisa, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tafakari yetu tunaipata kutoka katika somo la kwanza, linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ile ya 35 aya ya 12 hadi ya 14 na 16 hadi ya 19. Somo la pili linatoka kwa waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timoteo, sura ya 4 aya ya 6 hadi ya 8, ya 16 hadi ya 18. Na Injili tunaipata kwa mwinjili Luka sura ile ya 18 aya ya 9 hadi ya 14. Nitaisoma Injili. Yesu aliwaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, katika somo la kwanza tunakutana na maneno ya Yoshua bin Sira akiwa anazungumza makundi mawili ya watu. Kundi la kwanza ni kundi la wale waliokuwa wamejipatia mali, yani matajiri waliokuwa wamepata mali, na kundi la pili ni kundi la masikini. Na sasa tuanze na hili kundi la kwanza waliojipatia mali. Wanazungumza kwamba Yoshua bin Sira ni kundi ambalo lilijipatia mali kwa ajili ya kuwanyonya wale watu ambao ni wanyonge. Na kwa sababu kuna kipengele kimoja muhimu sana ambacho yeyote yule aweze kuwa ana mali au aweze kuwa masikini hawezi kukiacha, yaani nafsi yake lazima ikutane na Mwenyezi Mungu. Hasa hawa wenye mali wakajua kwamba namna mojawapo ya kuweza kumridhisha Mwenyezi Mungu kupitia mali zao ambazo wamewanyonya hawa wanyonge ni kutoa sadaka, kutoa sehemu ya mali yao, kutoa sadaka kubwa mbele za Mwenyezi Mungu. Kundi la pili likawa ni wale ambao ni wanyonge. Hasa kwenye kundi la wale ambao ni wanyonge ambao wao wamedhulumiwa sadaka zao, wamedhulumiwa mali zao, ni akina nani? Kwenye kundi hili wapo yatima, wapo wale ambao ni wajane. Sasa wote wameenda kusali. Yatima ameenda kusali, mjane ameenda kusali, masikini ameenda kusali. Yoshua bin Sira anasema kwamba katika kundi hili la kwanza ambao ni matajiri waliofanya mali zao, wamezipata mali zao kwa ajili ya dhuluma kwa watu, anasema Bwana yeye ndiye mhukumu wa wote wenye mali na wale wasio na mali. Yeye haangalii cheo cha mtu. Anasema kwamba atamkubali yeyote yule ambaye anakwenda mbele zake katika roho ya umasikini, yaani atasikiliza sala zake. Na sala za huyu ambaye ni masikini, yeye sala zake ni kama vile mpiga mishale. Akipiga mshale, sala zake zinakwenda kwenye mawingu. Zikifika pale kwenye mawingu, zinapitiliza kwenye mawingu mpaka zinamfikia Mwenyezi Mungu. Yeye anasema kwamba atawajibu kwa sababu maombi ya masikini yanafika kwake. Bali sala na sadaka za mtu ambaye ni tajiri, ambaye anajua kwamba atamridhisha Mwenyezi Mungu kwa sadaka zake, Huyu yeye maombi yake, mishale yake haifiki mbali, inaishia tu kwenye mawingu na kuweza kushuka chini kwake, haitaweza kufika kwa Mwenyezi Mungu. Na katika hili ndipo anapozungumza huyu Yoshua bin Sira kwamba malalamiko yake huyu ambaye ni masikini, malalamiko ya mjane, amesema kwamba yatakubalika Mwenyezi Mungu na yatapata kibali, dua yake itafika kima kwa Mwenyezi Mungu, sala yake nyenyekevu itapenya mawingu, wala haitazuiliwa, itafika kwake. Je, tunapoenda kusali kwa Mwenyezi Mungu, upo katika kundi gani la wale matajiri ambao wanajua Mwenyezi Mungu atasikiliza maombi kwa sadaka zao kubwa, au wewe sala zako ni za yule masikini mjane? Yesu Kristo katika somo la Injili anatuletea mfano wa watu hawa wawili. Saizi sio tajiri, bali anatuletea mfano wa Farisayo na anatuletea mfano wa mtoza ushuru. Mpendwa mtazamaji, Farisayo walikuwa ni viongozi wa kidini nyakati ambazo Yesu Kristo alikuwa anaishi, na walikuwa ni wale ambao wametoa maisha yao kuhakikisha kwamba watu wote wanaoishi katika lile eneo, hasa pembezoni mwa Yerusalemu, wanamjua Mungu. Maisha yao yalikuwa na akisi sheria za Mwenyezi Mungu. Farisayo mzuri ilikuwa lazima afunge, na katika kuweza kufunga walikuwa wanapaswa kuweza kufunga siku mbili kwa juma, ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa. Sasa Mafarisayo wakaongeza wengine zaidi, wakawa wanafunga hadi siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi. Siku ya Jumanne ilikuwa ni siku ambapo ndoa nyingi zilikuwa zinafungwa, na siku ya Alhamisi ilikuwa ni siku ya soko. Sasa siku ambapo ndio kuna sherehe, Farisayo alikuwa anafunga. Kwa ajili gani? Watu waweze kumuona kwamba yeye ni mcha Mungu. Tuje katika kundi hili la watoza ushuru. Watoza ushuru walikuwa ni watu gani? Nyakati ambazo Yesu Kristo alikuwa anaishi, mpendwa mtazamaji, kilikuwa ni kipindi ambacho walikuwa chini ya utawala wa Warumi. Warumi walikuwa wamewatawala, walikuwa wametawala yale maeneo yote ya Mashariki ya Kati. Ili serikali ya Kirumi iweze kufanya shughuli zake vizuri, watu walipaswa kuweza kulipa kodi. Na ili kodi iweze kulipwa vizuri, ilibidi serikali ya Kirumi iweze kuwateua baadhi ya Wayahudi kuweza kusimamia ukusanyaji wa mapato. Kodi ilikuwa inatozwa kwenye kila aina ya mnyama ambaye yupo. Kodi ilikuwa inatozwa pia hadi katika watu. Kodi ilikuwa inatozwa kwenye shughuli yote ambayo umeifanya. Kundi hili la watoza ushuru ambao walikuwa ni Wayahudi walikuwa wanawafuatilia wale Wayahudi wenzao ambao hawajatoa kodi, lilionekana kwamba ni kundi la waasi, kwa sababu walipaswa kuweza kutoa kodi kwa Kaisari, na Kaisari yeye alikuwa ni mungu wa Kirumi. Wakakataa kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu inasema haipaswi kumwabudu mungu yeyote ile na kulipa kodi kwa Kaisari, maana yake tayari wameweza kumwabudu yule Kaisari. Wale Wayahudi waliokuwa wameingia wameungana na hawa Warumi walionekana ni waasi. Na katika sala ya Myahudi, katika sala ya Farisayo yote alikuwa anasema hivi: watoza ushuru wote watakuwa ni kuni katika moto wa milele, watakuwa ni kuni katika moto wa milele ambapo Mwenyezi Mungu atakapokuwa anaangamiza mataifa. Wameenda kusali kwa sababu katika kusali mtu yeyote aweze kuwa ni Farisayo, aweze kuwa ni mtoza ushuru, lazima akutane na Mwenyezi Mungu. Hayo ndio maajabu. Na Yesu Kristo alilipenda sana kundi hili la watoza ushuru, walikuwa ni marafiki zake, walimpenda. Na kupitia kundi la watoza ushuru ndio Yesu Kristo alimchukua mmoja wao, alikuwa mtume anaitwa Mathayo, alimtoa katika kazi ya watoza ushuru. Hatujasikia sana katika kundi hili la Mafarisayo kwamba aliweza kumchukua mtume, isipokuwa Paulo katika baada ya Yesu Kristo kuweza kupaa mbinguni ndio anakuja kumtoa katika kundi la Mafarisayo. Wamefika hekaluni, huyu Farisayo akaanza kusali, akasema hivi: E Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine. Ni kweli, kwa sababu wale walikuwa wametengwa kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Akasema watu wengine ambao ni wanyang'anyi, Anakumbuka katika kile kitabu cha Yoshua bin Sira wale wanyang'anyi wanavyowafanyia dhuluma watu wengine. Akasema, mimi sio dhalimu, mimi sio mzinzi, mimi sio mwenye tabia mbaya kama huyo mtoza ushuru. Akaendelea akaanza kusema, mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka katika mapato yangu yote. Fikiria, ameenda kusali katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, bado amemweka ndani ya moyo wake huyu mtoza ushuru. Unaweza ukaenda mbele ya Mwenyezi Mungu kwenda kusali, lakini ndani ya nafsi yako umemweka mtu. Ndio Yesu Kristo anasema watu hawa ni wale ambao wamejikinai katika nafsi zao, wamejikinai, wanaiona kabisa kama wao wana haki. Unaenda kusali kwenye maombi, lakini umemweka mume wako ndani ya nafsi yako. Unaposali katika maombi yako kila siku ni kumsema vibaya mume wako mbele za Mwenyezi Mungu. Ni kweli unafunga saba kavu kwa ajili ya kumsalia mume wako? Ni kweli unafunga kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya watoto wako? Umeweka ndani ya nafsi yako. Huyu Farisayo alimweka mtoza ushuru, na sheria ya Mwenyezi Mungu inasema usije ukapanda mbele za Mwenyezi Mungu umemweka mtu ndani yako. Huyu Farisayo ameenda mbele za Mwenyezi Mungu, hakuthubutu kwenda mbele ya kiti, alikaa nyuma, akaanza kujipiga katika kifua chake akisema, Mwenyezi Mungu uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Huyu Farisayo hakuziona dhambi zake, lakini mtoza ushuru alipoenda mbele za Mwenyezi Mungu dhambi zake zilionekana, aliziona dhambi zake, ilikuwa ni dhambi zake tu. Akasema uniwie radhi, hakuthubutu kusogea mbele. Yesu anasema kwamba huyu mtoza ushuru aliposhuka kwenda nyumbani alikuwa amehesabiwa haki kuliko yule Farisayo ambaye alienda pale kujikweza mbele za Mwenyezi Mungu. Baada ya wiki iliyopita Yesu Kristo kuweza kuzungumza nguvu ya maombi, nguvu ya sala, leo anatuuliza swali moja gumu sana, na mimi nakuuliza swali moja gumu sana. Je, maombi yako ambayo unayosali kama vile Musa alivyonyanyua mikono yake akashinda katika vita ya Amaleki, maombi yako ambayo unayosali mbele za Mwenyezi Mungu, ndani mwako umejawa roho ya namna gani? Roho ya ufarisayo au roho ya yule ambaye alikuwa ni mtoza ushuru ambaye ametambua dhambi zake? Maombi yako unapoenda mbele za Mwenyezi Mungu unasali kama yule tajiri, wale matajiri ambao wao wamelimbikiza mali zao, wanajua kwamba Mwenyezi Mungu atasikiza maombi yao kwa sababu ya mali zao, au kama yule mjane. Angalia usije hata siku moja ukawa na roho ya Farisayo, uweze kuwa na roho ya yule ambaye ni mtoza ushuru, ambaye alienda yeye mbele za Mwenyezi Mungu hakuwabeba watu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.